Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan maswala ya usajili. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu ka mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Simba wameanza kutambulisha mashine moja, yes, ukuta wa Yeriko Rushine De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns, moja kati ya usajili bora kabisa, na leo nimekuandalia taarifa yake ya Rushine De Reuck kwamba alitoka wapi na alianzia wapi mpaka kufika Mamelodi Sundowns na ndani ya klabu ya Simba atakwenda kufanya nini. Leo ndiyo story inamuhusu Rushine De Reuck. Huyu ni beki wa kati mpya wa klabu ya Simba ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ndani ya miamba hao wa klabu ya Simba. Hivyo gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. E bana, leo namleta kwenu Rushine De Reuck. Huyu ni kitasa kipya ama ukuta mpya wa Yeriko ndani ya klabu ya Simba ambao imemtambulisha hiyo jana. Taarifa zinasema rasmi sasa Rushine De Reuck ni mchezaji halali wa klabu ya Simba akitokea Mamelodi Sundowns kwa mkataba wa miaka 2 na nyongeza ya mkataba wa mwaka mmoja kama kiwango chake kitaridhisha ndani ya mitaa hiyo ya Msimbazi. Yes, iko hivi na leo nakupa takwimu na historia ya Rushine De Reuck, kitasa hichi kipya cha klabu ya Simba. Mchezaji huyu amepita vilabu kadha wa kadha akianza soka lake la kulipwa katika klabu ya ACD Cape Town msimu wa mwaka 2014 na mwaka huo huo alihamia kunako klabu ya P Ferreira ya chini Ferreira ya umri wa miaka 19 nchini Ureno. Yes, huyu ni Rushine De Reuck ambaye alianza soka lake la kulipwa kunako klabu ya ACD Cape Town msimu wa mwaka 2014 hapo hapo nchini Afrika Kusini. Baada ya hapo alihamia kunako klabu ya P Ferreira yenye umri wa miaka 19 nchini Ureno. Yes, huyu ni Rushine De Reuck, kitasa kipya cha klabu ya Simba. Mwaka 2015 alirejea Afrika Kusini katika klabu ya Milano United na akawa pale kwa miaka 3. Yes, baada ya kutoka Ureno akarejea Afrika Kusini mwaka 2015 na kurejea kunako klabu ya Milano United na akawa pale kwa takribani misimu mitatu, yaani miaka 3 ndani ya klabu ya Milano United pale nchini Afrika Kusini. Hiyo ni kwa 2015. 2017 alijiunga na Maritzburg United kama mchezaji huru na kudumu klabuni hapo kwa miaka 4. Kuanzia 2017 alijiunga na Maritzburg United ya pale nchini Afrika Kusini na alidumu takribani miaka 4, yaani kama misimu minne ndani ya klabu hiyo ya Maritzburg pale nchini Afrika Kusini, ambapo pia kocha Fadlu Davids alikuwa anafundisha timu hiyo. Mwaka 2021 alijiunga na Mamelodi Sundowns kabla ya Januari 2025 kupelekwa kwa mkopo kule Israeli katika klabu ya M Petah Tikva. Yes, mwaka 2021 kutoka 17 21 alijiunga na Mamelodi Sundowns kabla ya Januari 2025 kupelekwa kwa mkopo kule Israeli kunako klabu ya M Petah Tikva. Yes, baada ya kumaliza muda wake wa mkopo akarejea kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na Julai 29, 2025 amekuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa kunako klabu ya Simba. Basi hii ndio brief ama kihistoria kifupi cha Rushine De Reuck, huyu mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns na raia wa Afrika Kusini ambaye amejiunga na klabu ya Simba akitokea Mamelodi Sundowns.
Kama nilivyokueleza hapo awali, amepita vilabu kadha wa kadha ikiwepo Patel Kili ya Israeli, amepita pia Maritzburg United pale nchini Afrika Kusini, amepita pia Milano United pale nchini Afrika Kusini, amepita pia P Ferreira ya umri wa miaka 19 nchini Ureno, na pia amepita pia SD Cape Town 2014. Hii ilikuwa ndo timu yake ya kwanza kuanza kutumikia katika soka lake la kulipwa. Hii ndo historia fupi tu ya Rushine De Reuck. Huyu ni kitasa kipya ama mlinzi wa kati mpya wa klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26, na ndo umekuwa usajili wa kwanza kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Rushine De Reuck anakwenda kuunda ukuta wa Yeriko ndani ya klabu ya Simba baada ya Che Malone Fondoh kuondoka ndani ya klabu hiyo. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Huu ndo usajili wa kwanza ambao Simba wameutambulisha, na baada ya hapo tutakuletea pia taarifa nyingine ambazo Simba pia nao wachezaji wengine ambao wataendelea kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wa Yanga, wao jana wamemtambulisha Israel Patrick Mwenda, yani wamemuongezea mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Ili usipitwe na taarifa zote za usajili Simba, usajili Yanga, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Baada ya Simba kumtambulisha Rushine De Reuck ama ndiyo beki wao wakati mpya kuelekea msimu ujao, Simba wameelekea kule Misri kwa ajili ya kuweka kambi kuelekea msimu mpya wa 25 26 ama katika ile pre-season, na wachezaji yao wengine wataendelea kutambulishwa wakiwa huko huko Misri, ama pre-season ikiendelea ama kambi ikiendelea huko nchini Misri, na pia Simba wataendelea kutambulisha wachezaji wengine ambao wamewasajili.